Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba katika jina la Yesu tamalaki na utawale, uonekane kwa ajili wewe ni Mungu, nguvu zako zionekane kwa njia ya ajabu, siweze kufungua wote waliofungwa na kila minyororo ya ibilisi uimalize nguvu katika jina la Yesu. Utamalaki na uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Biblia inasema walipokuita kwa mateso wale wana wa Israeli kule Misri, hata wakalia majozi, ulijibu maombi yao. Yeyote yule anaamini neno hili, mpiganie vita na umsimamie. Nitumie kipindi hiki Jehova Mungu, maana mimi ni chombo. Nimekemea kila roho inaweza inuka kinyume kupinga neno hili, ishindwe katika jina la Yesu. Baba, tamalaki mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha kwa neno kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu 18 kuanzia 1 kuendelea mpaka 11. Nitasoma, inasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwepo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi yule Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienga na silaha. Basi Yesu huku akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akaingia. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimie lile neno lililonenwa alilolinena, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simon Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kulia. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga arani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi sikukinywea? Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha haya mahubiri ni kuhusu majaribu. Vile maandiko imesema kwamba yeye Yuda alijua mahali Yesu anapenda kwenda mara kwa mara, kwa sababu alipenda kwenda pale kuomba, na maandiko yamesema hakuenda peke yake. Mara mingi alienda na wanafunzi. Kwa hivyo adui walipomtaka walitumia yule rafiki yake ambaye anaitwa Yuda, maana Yuda anajua ni wapi wanaendanga kuomba. Lakini maandiko yamesema kipindi hiki aligeuka akawa sio yule Yuda wa zamani, maana ameingiwa na Ibilisi. Akawa upande wa maadui wa kuelezea ya kwamba huyu Yesu mnayemtafuta ako katika kijito mahali fulani cha Kirindoni, pale ndio mtakaompata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesema walipoenda mahali pale, Yuda sasa hakuenda peke yake, ameungana na maadui, amepewa kikosi hata ya askari Ili waende kumdhuru Yesu. Lakini maandiko imesema walipofika mahali pale, Yesu aliwauliza wanatafuta nani? Bwana asifiwe. Akajitambulisha akawaambia yeye ndio Yesu wa Nazareti. Biblia imesema waliposikia hiyo maongeo, hiyo upako, hiyo nguvu, walirudi nyuma wakaanguka chini. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakarudia mara ya pili. Tena akawaambia nimesaa kwisha kuambia kwamba mimi ndio Yesu. Kwa hivyo wewe uliookoka, penda kujitambulisha. Mimi nimeokoka na nimeokolewa na Yesu. Bwana asifiwe. Usijifiche. Sema mimi nimeokoka na nimeokolewa na Yesu. Na mimi ni memba wa Nabii Powerful Christian Church. Ukimaliza kutaja hivyo chini. Mnanielewa? Hiyo ni maongeo yenye nguvu, yenye upako, yenye mamlaka. Unapoyataja ukimaanisha, lazima shetani atii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaambia ya kwamba mtadili na mimi peke yangu, lakini hao wengine mtawaacha waende sawa, maana nilipewa mmoja wao asipotee kwa mkono wangu. Bwana asifiwe. Mmoja wao asipotee kwa mkono wake. Kwa hivyo huo mwalimu, huo unafundisha shule mahali, uwe kuna watu unaongoza, uwe mchungaji, uwe mwanakwaya kama viongozi wetu hapa, chunga wale umepewa asipotee hata mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye mwenyewe akajitambulisha akamaliza. Na Yuda, maandiko imesema alikuwa amesimama si upande wa Yesu. Si ajabu ukute hata rafiki uliyeamini amesimama na maadui na hata achali. Nasema ndio huyo. Mkamateni. Nyama choma mlikula na yeye. Githeri inaitwa special mumekula na yeye. Chai vile baridi ni mingi mvua imenyesha mumekunywa na yeye. Lakini kwa wakati wa kukugeuka amelipwa pesa, amekuwa ibilisi, atasimama upande mwingine na hata atasema hajawahi kukuona, na hata kama anakuona pengine ni kwa TV, na wewe hujawahi kuenda kwa TV. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno nataka usike wewe uliokoka ni hili la kwamba walijua anaendanga wapi, walijua baraka zake. Sio kila maombi, sio kila mahali unaweza omba roho asuke haraka. Kwa hivyo Yesu aliongozwa pale katika kile kijito, akienda pale na wanafunzi, atawafunza, wataelewa, wataomba pale, Mungu atajibu. Kwa hivyo yeye Yuda yule adui akajua ya kwamba hawa watu wanaendanga mahali fulani, na kwa sababu nimeenda na wao, nimejua ni wapi, mimi nitarudi nyuma. Wakisaenda niende nionyesane. Mumesika hiyo? Niende nionyesane ni mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mama mmoja alikuwa kwa hii kanisa zamani. Mtoto wake alipopita vizuri, msichana kwenda university, shetani alimpangia ndiye asiende hiyo university. Wakamtafutia kijana aolewe mapema. Mama yake ajui. Bwana asifiwe. Mama aliponipigia simu akaniambia msichana amepotea, hajamuona kama wiki 2. Nikamuuliza mbona ulinyamaza wiki 2 ni mrefu. Bwana asifiwe. Lakini kamwambia hata hivyo tutaomba maombi, lakini mimi naona ameolewa. Akakata simu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuamini jambo hilo linaweza tokea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba Mungu na Mungu akasaidia yule mama mpaka akajua ameolewa wapi. Ndio masomo iharibike. Msicheze na mipango ya shetani. Na ni mambo imepangwa si na mtu wa ukoo na rafiki. Na ako hapa anamchekesha, msichana hajaonekana. Na ile kanisa yenu vile ni ya roho, umeambia baba askofu ili aombee hii maneno. Rafiki. Bwana asifiwe. Na wakati aliona maombi imeendelea, imejulikana ile siri, Tena akamfuata kwa maombi, anamuuliza baba alisema nini? Baba wa roho. Tuende hata tusikie. Vile wachanja wanasema tuende tulie pamo. Bwana asifiwe. Walipokuja hiyo siku sikuongea maneno mengi, lakini niambia mama mtoto, maana uchungu wa mwana achuaye ni msasi. Nikamwambia sasa wewe utabaki nyuma tuongee. Huyu mgeni maombi imeisha, aende. Bwana asifiwe. Ndio nikamuonya nikamwambia, kama unasikianga kuna kale kamuntu kwa Biblia kanaitangwa Juda. Alipumua 3 times. Nikamwambia usianguke hapo, utaniletea shida. Vumilia. Bwana asifiwe. Akaniambia rudia tena kidogo, maana huyu pesa tunakopesana. Uliza mwenzako, mnakopesananga pesa? Hata hii mchele ya siku hizi inaitwa brown. Tena wanunui wanajua kupiga hapa kwa nyumba siku ya weekend. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa usitaje mambo mengi. Ukitoka hapa hata akikuuliza nilisema nini, mwambie nimesema tuendelee kuombea mtoto. Full stop. Na sasa anza kusonga mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kijana alipojua ya kwamba sasa, kwa sababu ni mpango, si ndoa hiyo, ni mpango. Wakakimbia na huyo msichana kwenda kujificha Mansaini. Nikamwambia hata Mansaini watatoka, ile maombi itaomba, itawatoa katikati ya Wamasai. Bwana asifiwe. Mwisho msichana akarudi. Na nikaambia mama, umekso mumleta kwa maombi niongee naye. Alipokuja tulipoongea naye, anasema yeye hajui ni nini inaendelea. Aombewe. Sasa hiyo unajua ni mjamzito. Ni mipango ya setani ili ile ndoto ya yule anayetaka kuwa nurse isimwe. Mama aipike. Mama alilia machozi, nikamwambia wewe si umemuona yeye, tuombe Mungu. Huyu atajifungua na ataenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rafiki yako ulimwamini na ulichelewa kujua ni rafiki wa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo vita iliisha. Msichana alijifungua, msichana alirudi shule, msichana alisoma university akamaliza, saa hii yeye ni nurse. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifikirie yule adui unaambia kwamba vile itamu watoto wamefunga kwangu amepata P+. Mwangaliange uso ukimweleza ni P+. Ndio uone ana smile namna gani. Si kutaja tu na unafikiria ni kawaida. Anaweza kuwa na hiyo roho ya Juda na ya Mafarisayo na Masadukayo iko ndani yake, amekutegea ili akunase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunga sana usije ukaanguka mahali ambao utakata tamaa, hata utaona dunia haina maana na wewe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule mama nilimtia moyo nikamwambia, mimi ninapoomba, kwa sababu mimi ni nabii, Mungu amenionyesha ilikuwa ni mpango masomo yake iharibike, lakini mimi naona mwisho, naona hiyo digrii akipata. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia vile hii mambo imeharibika hivi, atapata digrii kweli? Kweli? Unaonaje? Kweli atapata? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua tutaomba hapa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wale wanapigana na wewe, sisi tutasema katika jina la Yesu waanguke chini. Bwana apewe sifa. Maana maandiko inasema Yesu akajitambulisha na akasema ni mimi, wote chini. Akawaangalia tena wakasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutumii nguvu. Ndio maana maandiko yamesema Petero alipomkata yule mtumwa masikio, Yesu alikataa. Alisema rudisha upanga. Maana sisi ni watu wa roho. Na tutakapoomba katika roho, hizi vita tutashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atatuma watu wa kusimama na sisi, na hii roho ya kina Petero itaenda mbali. Roho ya Petero itakangi watu waendelee, inakuwa kikwazo, inakuwa bebo ili wasuie. Na hiyo roho inaitwa roho ya monitoring, roho ya uchunguzi. Ile inafuata pole pole. Leo Gladys yako wapi? Leo Jeni yako wapi?
Ndio niliwaambiaga kanisa kama hii ya roho unaanza kujiprepare as early as from Friday. Kama ni nguo unajua ile utafaa, unajitayarisha mapema. Kwa sababu shetani halali. Unaweza amuka kama leo Sunday asubuhi, ndio useme mimi ni mwanakwaya na hii nguo yangu ichapigwa pasi. Ukivuta pasi ukiwekelea hivi ikushtue mpaka usangae. Ama hata ichome hiyo nguo. Ndio ukuasike. Bwana asifiwe. Ndio ukiwa hapa hata injili ikihubiriwa nakumbuka nguo yangu. Na ndio tulikuwa tunafaa leo. Mkono hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitayarishe na tuwe na njia ya kuelewa ya kwamba Shetani atumii mtu wa mbali. Anatumia mtu wa karibu ili asime nyota yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo walipojaribu, huyu Yuda alipochunguza na akajua, alijaribu kuzuia. Na ndio mnaona siku kama ya leo, Shetani kwa sababu ni muongo, anaweza kutumia mtu akusupaise hata usifike hapa kanisani. Akusupaise kabisa. Ajifanye ni mgeni ambaye amekuja na siku zote ako kazi, leo ndiye amepata nafasi, ndiye akuzuie usikanyage hapa. Ndio ukitoka mabaya yale mbele uende uyapate, kwa sababu maombi ya hapa inaondoa ajali, inaondoa kifo, inaondoa magonjwa, inaondoa laana na inaondoa vita. Shetani akishatambua kule kuna nguvu. Mliona ile pepo nilifukuza Sunday ilikuwa inasumbua yule dada, ilikuwa inamzuia inasema ni mother in law, usiende huko. Kuna magonjwa mengine naamkanga siku kama ya leo asubuhi, serious. Unasikia tu sikuwa na headache, kichwa ikuwe inaniuma, inatoka wapi? Ama unasikia usitoke kwa blanketi, hata unasikia uongezee wengine ikuwe mbili, ibada ikiisha unaamuka, baridi inakuisha. Hiyo sio baridi ya kawaida, ni ya kisetani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata hii ajali tulipata, mimi nashangaa wengine wananipigia simu wananiuliza, "Senior, are you okay?" Nimwambia eh. Si upige video tuone. Nikamuuliza si ufinye kwa YouTube nilihubiri Sunday unione huko. Ama mnaonaje? Hapa nilimjibu vibaya. Si nilikuwa hapa Sunday? Eh. Si akienda kwa hiyo channel si ataniona? Eh. Niko sawa. Bwana asifiwe. Usifikiri ni wote wananipenda. Niko aware. Sio wote. Hebu nione wale lakini wananipenda. Hapa mmenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione wale wananipenda ni wangapi. Ile ya ukweli. Ile ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilimjibu hivyo kwa sababu nilijua huyu ako na ile karoho ya Yuda. Alitaka niondoke lakini anafikiri mimi si wa kuondoka hivi karibuni. Mimi nitakaa kaa like Moses and Joshua miaka 100 na kitu. Kama unaota hapo, hiyo ndoto isime katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dereva yangu mwingine nilipenda sana. Yeye aliposikia hiyo maneno nilipomwambia, aliniuliza na mimi niko safari sasa kulienda aje. Kumbe vile tulimaliza kuongea na yeye hivi, amepigia bibi yake. Kukaa kidogo, ndio hiyo anasema amekimbia kutoka mahali alikuwa. Na vile kuna nyesa hivi. Bwana asifiwe. Akasema nimekuja. Nimesikia habari mbaya. Mko salama? Bwana asifiwe. Nikamwambia tuko tu hivi. Salama kabisa. Na Mungu ametulinda. Bwana apewe sifa. Mara moja akaambia mama, finya hiyo simu nionyeshe picha hiyo nione. Mama alipomwonyesha alifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alistuka sana akasema kama Mungu aliwatoa hapa, wacha Mungu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mume wake mwenye alikuwa safari ameingia juzi. Akaja mpaka kwangu akaniuliza sasa ile gari mahali iko. Nikamwambia imekula pesa nyingi haijaamuka. Kaniambia mimi nieleze iko wapi. Naenda mpaka huko. Bwana asifiwe. Nikamweleza iko mahali fulani fulani, akaniambia usijali. Kifunguo iko wapi? Nikamwambia hata muende mtafute huko.
Bwana apewe sifa. Imagine ameenda huko kutoka juzi, jana gari imeingia usiku anaendesha. Bwana asifiwe. Imelala kwangu saa hii, iliingia usiku kama ananyeshewa, nikamuuliza, si ungelala huko? Akaniambia nilale na gari inaenda. Naweka parking, fungua geti. Bwana asifiwe. Hata niliangalia hiyo gari usiku nikacheka. Nikauliza imefika hapa, nikaiwekelea mkono tena, mkono ya pili. Bwana asifiwe. Unajua shetani anaweza kukupangia maovu lakini Mungu akutendee mema. Ile siku tumeenda matanga ile ya mama Nyaboga na ile ingine tulikuwa tumeenda pande ingine akina mama askofu, ili magari yote ilikataa kuenda hiyo safari, hata hii ilikataa. Bwana asifiwe. Sasa nikauliza leo ndio naenda. Gari fundi anasema hii kitu kidogo imenishinda kuweka. Nikatuma Onyango ule mnasikianga hapa na nikamwambia Onyango, mimi nimeenda matanga nimechukua gari ingine na hiyo ingine imenisumbua. Aliniuliza iko wapi? Nikamwambia ukienda mahali fulani fulani, kwa hiyo petroli iko hapa. Kufika hapa akapigiwa mahesabu, kaniambia hii mahesabu hatutafuatana naye. Mimi naenda saa hii nilete injini mpya niweke hapo. Bwana asifiwe. Hiyo gari iko na injini mpya ni kama mpya, imekula karibu 100,000 ya Onyango. Onyango, Mungu ambariki. Gari inatengenezwa kama mimi niko matanga. Bwana asifiwe. Kuja naambiwa hiyo uenda utesti, kama iko na shida uniambie. Nikakumbuka hii madhabahu kwa sababu Ezekieli pia alikumbusha Mungu yale mambo mazuri Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Hata iko wengine kati yenu wamesimama na mimi kutoa hiyo gari huko msituni, vile imefika hapo, imekula pesa, lakini saa hii iko hapo kwa boma. Bwana awabariki sana. Amen. Kwa hivyo mnaona kuna Yuda na pia kuna wengine wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini roho ya Yuda na hiyo ya Mafarisayo lazima tuombe iende katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema hapa Yesu hakuwaogopa, alijua Mungu ako pamoja na yeye. Hii maji hata tukiomba kuna watu lazima itaenda nayo. Hiyo ni ukweli. Bwana asifiwe. Kuomba sitakataa, tutaomba. Lakini Biblia inasema ile wakati wa gharika Nuhu aliokolewa pamoja na nyumba yake kwa sababu alikuwa mwenye haki. Na yeye wakati aliambiwa ya kwamba enda unijengee safina maana kuna mvua kubwa inakuja, yeye hakuenda alale, alijenga safina. Biblia inasema wale walioingia katika safina ni yeye, mke wake, vijana wake na wake wa vijana wake, watu wote walipoingia na wanyama, Mungu akamwambia funga. Mvua ikaanza kunyesha mchana na usiku siku 40. Wale waliyepanda milimani maji iliwafikia, lakini ile safina iliyojengwa vile Mungu alitayarisha Nuhu ilikuwa inaenda, maji ikipanda naye inapanda, maji ikipanda naye inapanda. Hii ni wakati kila mtu alilie roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee watoto wanaporudi shule, maana mimi niliomba, niliona shule nyingi zimefunikwa na maji, na nikiomba isuiriwe, naambiwa wewe omba Mungu atenda mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanakuja kwa sababu ya maasi. Watu wamekuwa kama Sodoma na Gomora. Mungu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siwezi ongea niwafurahishe. Mvua inakuja ni mingi na itaua wengi. Sasa ni tuombe neema kwa Mungu na msamaha, ili mwenye kukubali kugeuka ataishi kwa neema na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata nchi niliwaambia kutoka mapema inafaa iombewe, kwa sababu hii bendera nikiomba iwe inapaa juu kawaida inasusu, inarudi nusu. Kwa hivyo mambo bado inataka kama kanisa. Hii ni wakati kanisa iamke na iombe Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu watu wengi kipindi hiki wengi unajua wamesahau, hata hawana heshima kwa watumishi. Kuna matanga ingine tuliendanga na walileta madharau sana.
Wanataka kujua hii ni kanisa gani. Nikawaambia mimi siwezi taja ingine, ni Nabii Powerful Christian Church. Wakasema nafasi ya makanisa kama hiyo hapa hakuna, kwa hivyo kaa tu kama wengine mpaka tumali. Nikawaambia ni sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuja kwa hii matanga tumetumia gharama. Hiyo ni ya kwanza. Tukaenda ingine huko Western. Bwana asifiwe. Mahali fulani. Na nikaona hapa wanasema kama huyu ni senior bishop, hatuna senior bishop mwingine hapa, mtu asiongee. Wachungaji wote wa level ya chini wakae chini, yeye aongee. Baadaye nilikuja kupigiwa simu kwamba hata jirani aliyekuwa amewanyang'anya samba, baada ya mimi kuongea na kuomba hapo na kutoka, aliwaita akawaambia, mimi naona majirani hawakaangi hivi, samba yenu chukua. Bwana asifiwe. Lakini wale walioleta madharau, ukienda hapo utajiongeleza. Bwana asifiwe. Unaweza karibisha mtumishi wa Mungu na upone. Unaweza karibisha mtumishi wa Mungu matapa iliyowatesa hapa akikanyaga na afurahie. Ni maandiko imenipa hiyo mamlaka kwamba mahali nitakanyaga nikikaribishwa niombe baraka, wakikataa nikanyaga hivi na niende. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo ya kujipendekeza, hii ni kanisa ya baba na mama, ni kanisa ya zamani, ndio peke yake inaongea, ndio peke yake sijui inafanya nini. Utakuta wengine hata ndio warogi hapa namba 1 wanasuiria roho isiongee. Lakini mahali roho ametumana, lazima mabadiliko yawe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alijua hao watu ni maadui. Sitajificha niseme mimi ni Petro, ama mimi ndio Juda, ama mimi ndio John, ama mimi ni Evans. Alisema jina lake, mimi ndio Yesu Mnazareti. Kwa hivyo wewe uliokolewa, mahali popote unaenda, jitambulishe vizuri. Yesu afurahi. Wacha kujificha. Sema ukweli kwamba mimi nimeokolewa na Yesu ni Bwana. Ili hata wale wanakutafuta kwa njia za giza giza, Mungu ataonekana. Baraka ya mtu huwezi kuzuia hata ufanye nini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Juzi kuna mzee amenipigia simu akaniambia, nimeona hiyo namba yako kwa YouTube. Na nilikuja pale kwa maombi, mtu akanisuiria kule mpaka askari akaniambia kule kwenu maombi iliama iko Mororongo. Sasa nikashindwa, hapa ni Mororongo. Bwana asifiwe. Yeye akasema basi kama ni Mororongo sasa itakuwaje? Na hakuwa na namba. Kumbe ilikuwa plan. Huyo mtu ametuma kutoka nyumbani anaambiwa huyo mtu geuza yeye. Hiyo maombi wanaomba inaharibu vitu hapa nyumbani. Wacha hata hiyo mfua ingie kwa nyumba itoe nyoka yao kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa ilifika mahali paka yule mzee nilipomwambia unaona ile nyumba ya maombi ijawahi toka hapo zaidi ya miaka hiyo yote 20. Ati hapo iko. Sio Mororongo. Mwambie Mororongo ulidanganywa. Wewe rudi hapo utanipata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo Juda sio mmoja, hizi ni roho zimeongezeka, zinawafunja watu moyo. Hata kwa ndoa zinawafunja moyo, kwa kanisa zinawafunja moyo. Hataki watu waendelee. Na ndio mnaona kama Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hata kama mmekuja nyinyi ni maadui, tiri na mimi, lakini hawa niliopewa na Mungu waacheni waende sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa kuna roho imekufunga, lazima iende kwao mahali ilitoka. Ikuache huru katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kila roho inapigana na wewe usiku na mchana, itaki kukuachilia, itaanguka chini mara 7 na itaamuka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata kama ni mtoto wako amegeuzwa, hata kama kuna mahali unaona pia mtu alifanya ni rafiki akakupoteza, masomo yako ikaharibika, kazi yako ikaharibika, watu si wazuri. Bwana asifiwe.
Mwingine nilimwombea nikiwa nahubiri kule Eastleigh, section 3, wale mnajua huko. Ilikuwa around 95. Bwana asifiwe. Naye amedanganywa mahali alikuwa anafanya kazi pale town kwa hoteli kubwa, anaambiwa ingine imepatikana kule Jomo Kenyatta Airport. Lakini futa hiyo kwanza, enda uresign. Hosea 4. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Hekima na maarifa. Akadanganywa akaambiwa enda kwanza ufute hiyo ndio kuje ujifanye huna kazi, huko ndio utaandikwa rais. Ni plani ya maadui ndiye anguke. Naye akaenda akaambia wale, kuna mahali ninaenda nataka kuandika barua ya kuacha kazi. Akaandika. Sasa amemaliza akienda, hao walimwambia utaingia kesho, wanamwambia mkubwa hayuko, enda urudi kesho, enda urudi next week, hata hapa hakuna kazi. Utarudi mahali uliresign. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa ni plani ya adui, kazi yake iharibike. Bwana asifiwe. Tulipopatana naye sasa aliniambia niombee maombi ya kurudisha familia nyumbani. I am finished, nimekwisha. Bwana asifiwe. Akaniambia nimeambiwa hii maombi sasa wakati nimechelewa. Nikamuuliza anipe story amechelewa wapi. Ndiye akaniambia rafiki alimwambia afute kazi kwanza. Wewe unafutaje kazi kwanza na ile ingine hujapata? Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yake yote ikaacha iharibike. Lakini nikamwambia ajipe moyo, maana yamesha kwisha tendeka. Lakini vile maandiko yanasema asiangalie hayo sana yatamfunja moyo, aweze kuwa na nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hivyo wewe ukiambia adui mambo mengi, ni adui lakini amejifanya ni rafiki. Kama vile Juda alichunguza akajua Yesu na sisi kama wanafunzi tunakuanga mahali fulani. So hiyo siku anajua ya kwamba tukienda masaa haya siku hii lazima tuwapate. Bwana Yesu apewe sifa. Si vyema kusema mambo mengi kwa mtu ambaye hata kama unamwamini namna gani. Mambo mengi yamekwama, mambo mengi haijafaulu. Wewe hata green card umejaza na unatangazia kila mtu. Mnaniona hapa. Siku kidogo naenda kuchanganyikana na wasungu. Na muulize umepata nini? Si nilijaza green card, green card ni bahati nasibu. Sasa kama haijatokea unatangaza ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mtu hujui kama ni mrogi, usiku anaenda anatoa nguo zote anasema hiyo safari ameicancel na ile roho yao. Na wewe mchana mnacheka pamoja na yeye. Hata kuna wengine walinunua tu zile mashini mzuri, wakasema hii nitaweka nifanye nayo salon, hii nitafungua nayo cyber, hii nitafungua nayo biashara ya jibs, na wakaenda kubeba na rafiki. Wakabeba vizuri. Ilipofika kwa nyumba imeosea hapo mpaka leo. Lakini naifungua leo katika jina la Yesu. Iende na ifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Sisemi rafiki wote ni wabaya. Mmesikia hata mimi Onyango amenisaidia. Lakini pima wakati unaongea na mtu kitu. Hata wakati mtu anakuchunguza mtoto wako anasoma wapi na anapenda chakula gani. Nashukuru Mungu siku hizi shule hawataki hiyo maneno. Bwana asifiwe. Atakuchunguza hivyo ndiye aende kumnasa. Kwa maana kipindi tunayoishi ya sasa imejaa mambo mengi, maovu mengi, na wivu umeongezeka, na hiyo roho ya Juda kama imekunasa, lazima itii sauti ya hapa. Hapa sio tafadhali. Bwana asifiwe. Kama iliharibu harusi, lazima harusi irejeshwe. Bwana asifiwe. Kama iliharibu biashara, lazima Bwana arejeze biashara. Maana maandiko yanasema katika Hagai, miaka yenu iliyoliwa na nzige nitakuja na kuirejeza. Kama mnaamini mseme amen. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako miaka yako iliyoliwa na nzige, Mungu anataka kukurejeshea. Muulize uko tayari? Muulize tena uko tayari? Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo miaka na irejeshwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu alishinda kwa sababu maandiko imesema alijua mipango yao na yeye mwenyewe akasema ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama umeokoka, haufai kuwa muoga. Iko waoga siku hizi hapa. Kusikia kitu kidogo hivi unatetemeka karibu uanguke.
Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yanasema tuwe wajasiri kama simba. Hata kama una kitu saa hii, unaamini kesho nitakuwa nayo, kwa maana aliye ndani yangu ni mkubwa. Bwana apewe sifa. Ukitazama dunia sana utaanguka. Mwambie Bwana ya kwamba mimi nakutumainia, nimeokoka, ndani yako ndio nakaa. Unipiganie, unitetee, unisike mkono. Maadui wanaponipangia mabaya, hiyo mabaya warudie katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Maadui huwezi washinda kwa upanga, maana maandiko imesema Yesu alimkataza yule aliyemkata sikio, akalirudisha sikio. Unajua Yesu alitaka wajue Mungu ako na nguvu. Ndio maana alipojitambulisha walianguka. Ndio maana sikio ilipokatwa ilirudishwa. Ndio watambue nguvu za Mungu. Sasa ukiwaogopa watatambua lini? Ukiwaogopa watatambua lini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiwaogopa hao watu, hata kama umejua ni mtu mbaya wa aina gani, kama unajiamini kwamba hauna shida yoyote, wewe umetambua ni Kristo na yeye ndiye anakusimamia, usiwaogope. Bwana apewe sifa. Wewe jua ya kwamba right yangu ni hii, nifanye kazi na Mungu anipiganie. Adui akiinuka mahali hapa, Mungu unipiganie katika jina la Yesu. Usitoke huko kwa kazi uje kulia kwamba leo wamekuletea fitina, wamekuletea nini, mpaka ukuli hata saba, mpaka unachapa watoto bure na hawajakosa, kwa sababu umekasirishwa kazini. Bwana asifiwe. Sema Bwana unipiganie kule kazini, wajue wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Wale wanaotaka utolewe pahali pale, mimi ninaamini uwezi ukatolewa pale katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sana sana wale wanakuombea utolewe, wewe ndio utawasimamia na wewe ndio utatoa command. Nimesema mfanye kazi. Bwana asifiwe. Mpaka wanaangalia wanashindwa, hii mtu tulienda Kitui tukaleta dawa aende. Kwani hiyo mganga alitudanganya? Bwana asifiwe. Hata waende Kitui, hata waende Tanzania, hata waende wakunywe ile ilikuwa inakunywa sijui ilikuwa Loliondo. Iko hiyo mambo ya Loliondo iliisha. Kama Loliondo iliisha, hata ya Kitui itaisha na kwingine. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniambia kwa watu wanakufa sana. Bwana apewe sifa. Ukiona watu wanakufa niliwafundisha. Kuja kwa hii madhabahu na dhabihu, andika hii roho ya kifo kwetu nimeisimamisha kupitia kwa hii nini? Dhabihu katika jina la Yesu. Ndio yule anayefanya watu wa hiyo familia wakufa mapema, na ununue kiti hata mbili tatu hata 10. Mimi nataka viti nusu milioni. Kanisa yangu ni kubwa. Bwana asifiwe. Nataka viti ngapi? Uliza mwenzako ulileta ngapi? Ama mnafikiri ni story? Bwana asifiwe. Mimi nitahubiri kwa kanisa kubwa ya vioo. Hii hapa tunapita hapa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hapa tunapita. Tunaenda kwa kanisa kubwa. Tena kubwa zaidi. Katika jina la Yesu. Tupe Yesu makofi. Amen. Hata wenye kupinga hii kanisa isiendelee wasikie hiyo. Itaendelea na itaendelea. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndiye alisema iwe hapa. Kwa hiyo wewe wenye unapinga afadhali uokoke leo. Hii maombi nitaomba leo ni kama inazidi maji moto. Unajua maji moto ikichoma mtu kupona si haraka. Anatibiwa pole pole. Bwana asifiwe. Na mnaelewa nguvu za Mungu ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe Mungu anayeleta amani. Tunataka tuombe Mungu anayeondoa maovu. Kwa sababu vile nimeomba, nimeona watoto wakirudi, wengine wakianguka na maji, lakini Mungu awalinde. Bwana asifiwe. Hiyo maroho ya ajali, maroho ya kufa watu kwa maji, tuombe neema kwa Mungu ili wenye haki. Msike neno hiyo. Sio kila mtu anaenda kusurvive. Mnanielewa? Wenye haki.
Mungu atasimama nao. Kama vile Mungu alisimama na Nuhu, na wewe asimame na wewe na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na waliokupangia maovu, hiyo maovu yote isambaratike katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu aonekane yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Nimeombea mwingine juzi akaniambia alikuwa anajenga nyumba kubwa kwao. Iko mtu alikuja akauliza, hii nyumba inajengwa na nani? Tunajua hii boma hakuna mtu ako na pesa anaweza kujenga nyumba kama hii. Mnaona vile watu wako na madharau? Kwani inajengwa na jirani? Na anaona hiyo inajengwa kwa boma yao. Bwana asifiwe. Vile huyo mtu aliongea hivyo, huyo mtu aligonjeka vibaya. Kwa sababu aliongea akamruhusa kijiti, ndio nyumba isifanye nini? Isiishe. Ama iishe akiwa marehemu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu ile maombi tumeomba, Mungu atamsimamia. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie mambo yako yoyote yale yamekwama, kuanzia leo Mungu akufungulie. Mungu akuinue. Ubarikiwe. Maadui wasangae katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umefungiwa usipate school fees, Mungu afungue school fees katika jina la Yesu, ili watoto wako wasome bila shida. Maana maandiko yanasema ya kwamba sisi wale tumeokoka, sisi ni wabarikiwa. Mali ya dunia ni ye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mali ya dunia ni yetu. Wenye kukatalia waanguke chini katika jina la Yesu, na hakuna kuinuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe maombi ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako uko tayari? Mwambie tunataka kuomba maombi. Muulize ama umesikia njaa? Mwambie utakula baadaye. Mwambie kwanza leo uende ukule sapa, sio tumepitiza hiyo masaa ya lunch. Bwana asifiwe. Hii tunataka tuombe Mungu alete neema, alete baraka, alete ushindi. Ile kitu yako, baraka yako shetani alikatalia, katika jina la Yesu aachilie. Bwana asifiwe. Shetani aachilie katika jina la Yesu, ili tuende na baraka zetu leo nyumba. Bwana Yesu ainuliwe. Tusimame tutubu na kuomba rehema na kumwambia Bwana neema yake itutose, atutangulie, afungue njia mahali pasipo na njia, ili Bwana aonekane, maana yeye ni mwaminifu. Maombi ya kutubu iko na nguvu. Bwana apewe sifa. Maombi ya kutubu iko na nguvu. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mwambie Bwana mahali umekosea, unaomba msamaha. Kwa ajili ya taifa la Kenya unaomba msamaha. Kwa ajili ya mvua nyingi unaomba msamaha. Mungu anapenda zile roho zinayetubu na kumkaribia, ili tunapoomba na kukemea maadui wale wanafuata njia zetu na watoto wetu na sisi wapata kushindwa, na Yesu asimame na sisi vile neno lake limesema. Maandiko yanasema wenye nguvu ndio watauteka mji. Wenye nguvu, sio kila mtu, sio wale wameregea. Wenye nguvu ndio watauteka mji katika jina la Yesu. Na kama mtoto wako unaona kama kuna maadui wamemchanganya, huo sio mwisho. Tutaomba na Mungu atamrejeshea neema yake. Haleluya. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unapenda ile jamii inaona dhambi na makosa na kukubali kutubu na kukurudia. Baba, naomba rehema katika jina la Yesu. Natubu kwa niaba ya taifa la Kenya Baba. Naomba rehema na toba na msamaha. Naomba Mungu wa uzima na mwenye heri uonekane kwa mvua kubwa inayenyesha na kuua watu Baba. Mungu, naomba rehema, ninaomba toba Baba, ninaomba msamaha Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Naomba Mungu utamalaki na utawale vile ulilinda Nuhu, na sisi wa Kenya utulinde, na kanisa utulinde, ulinde watoto wetu na jamaa zetu Baba, uonekane Mungu wa rehema, kwa sababu yeye ni Mungu wastahili Baba.
Wastahili Jehova Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye rehema. Maandiko imesema Yuda na kikundi yake walimtafuta Yesu, lakini Musa alishinda kifo na akashinda mauti na amekaa mbinguni katika mkono wa kuume wako. Utukuzwe Mungu Baba, uinuliwe Mungu wa rehema. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye neema na mamlaka. Yoyote anayetubu Baba mbele zako akimaanisha, muondolee vifungo, msamehe dhambi na makosa Baba. Simama na kila mmoja kwa sababu yeye ni Mungu. Neema yako inatosha. Musa alisimama na wewe, hakushindwa kwa jambo lolote. Nuhu alisimama na wewe, akatii sauti yako Baba, na hakushindwa. Mungu wa rehema, utukuzwe Mungu Baba, utukuzwe mwenye rehema. Hiyo roho ya Yuda Baba Iskarioti ilijificha Baba kwa mkutano wa Yesu, kisema wako pamoja, lakini alikuwa msaliti. Yoyote Baba ambaye amesalitiwa Baba, yoyote ambaye Baba amenaswa na roho ya adui, ukaondoe hiyo roho Baba, utawale Baba, uonekane Baba. Kiwa kuna mwanafunzi Baba pia amenaswa masomo isiendelee, hiyo kifungo iondoe, utukufu kurudie. Kila uchanja wa setani na vita ya setani na mapepo na majini usambaratise Baba. Yesu akasimama akasema, yeye ndiyo Yesu wa Nazareti wanayemtafuta Baba. Alipomaliza kunena, maandiko yamesema walirudi nyuma wakaanguka. Wale maadui wote wanayepigana nasi Baba waanguke katika jina la Yesu. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uwezo, yule amenaswa na maadui, yule amenaswa na roho ya Yuda na ya Mafarisayo Baba, uondoe hiyo roho milele. Yoyote mwenye amenaswa na hiyo roho ya maadui, roho ya Yuda na roho ya Mafarisayo, uondoe hiyo roho, afunguliwe ili apate kutambua na kuamini wewe ndio Kristo, wewe ndio Kristo, wewe ndio Kristo. Yoyote amefungiwa neema kwa biashara yake na kwa kazi yake, yoyote amefungiwa neema asipate neema ya Roho, afunguliwe katika jina la Yesu. Yoyote amefungiwa Baba, hata kwa kazi yake asiinuliwe. Mungu naomba uonekane, Mungu naomba uonekane, Mungu naomba uonekane kwa maisha ya kila mmoja Baba. Naomba Mungu uonekane, naomba Mungu uonekane kwa hii madhabahu uonekane, kwa wazee na wamama uonekane, kwa kwaya Baba uonekane, kwa youth Baba uonekane, kwa Sunday school uonekane, kwa wageni Baba uonekane, kwa wale wanaoteseka uonekane, kwa wale wamefungwa na roho ya Yuda Baba, kwa wale wamefungwa na roho ya maadui Baba naomba uonekane, Baba naomba uonekane, Kristo naomba uonekane, Yesu naomba uonekane. Wewe ndio ulishinda kifo na mauti, uonekane katika jina la Yesu. Wanaishi hali ya mateso na mahangaiko, Yesu naomba uonekane, Yesu naomba uonekane. Hata wale wako katika mahospitali mbalimbali, Baba naomba uonekane. Kristo naomba uonekane, Kristo naomba uonekane. Hata wale wamepona Baba kwa mahospitali mbalimbali hawajapata pesa walipe bill, Baba naomba uonekane. Kristo naomba uonekane. Mungu wa Yakobo uonekane. Rotorobo sigarabai, mwite Yesu aonekane kwa maisha yako. Rotorobo sigaradhoradai, naomba Baba uonekane kwa maisha yao, uonekane kwa ndoa yao, uonekane katika jina la Yesu, uonekane kwa biashara yao, uonekane kwa roho yao, uonekane mahali wamenaswa, mahali wamenaswa Baba, wanaswe Baba, hiyo kibuturaborabai, hiyo kifungo uondoe, hiyo roho ya maadui iondoe Baba, utamalaki na utawale Mungu wa rehema. Kila roho iliyo kinyume buri tarabosaya, kila roho iliyo kinyume nasi Baba, Biblia imesema huyo Yuda alikuwa kinyume, alizuia baraka, alizuia neema, alipigana Baba na kazi yako Jehova. Musa alishindwa, Musa alishindwa, Musa alishindwa, Musa alishindwa, Musa alishindwa, Musa alishindwa. Kila roho mbaya inayopigana na watu wako uiondoe katika jina la Yesu. Bori tarabosaya, kila roho inayopigana na baraka za watu wako uiondoe Baba, uiondoe Baba, uiondoe Baba, uiondoe Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inapigana Baba, Yuda alishindwa, na kila roho inapigana na baraka za watu wako na ikemea ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho naikataa, naikemea Baba. Kila roho imejificha Baba, kila roho imejificha Kupigana na watu wako, kunasa baraka zao, kufunga njia zao. Hiyo roho imejificha Baba, kataa hiyo roho ribai. Mwambie Mungu akuondolee roho ya kujificha, kukuzuia usifanikiwe, usibarikiwe. Kataa hiyo roho, mwambie Bwana, kila roho imejificha kuzuia neema, kuzuia baraka, Mungu akuondolee, Mungu akuondolee, Mungu akuondolee, Mungu akuondolee. Kila roho imejificha kuzuia neema na baraka, kila mipango ya shetani isambaratike milele. Hiyo roho imejificha Baba kuzuia neema na baraka, katika jina la Yesu, hiyo roho iondolewe. Kila roho imejificha, iwe ni kwa wanakwaya, iwe ni kwa madhabahu, iwe ni kwa wazee, iwe ni kwa mama, iwe ni kwa Sunday school, iwe ni kwa wanayuti, hiyo roho ya kujificha Baba tunakataa iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho imejificha Baba tunakataa iondolewe. Kataa hiyo roho, ribai, ribai Baba, kataa hiyo roho. Kila roho mbaya ya kujificha kuzuia baraka, baraka ya maombi, baraka ya ndoa, baraka ya kazi, hiyo roho tumekataa. Ribai, ribai ratin, ribai control, ribai ratin. Kila roho ya Juda tumekataa, tumekataa, tumekataa. Roho ya Mafarisayo tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya Mafarisayo, roho ya Juda tumekataa hiyo roho. Roho ya maadui, roho ya wachawi tumekataa hiyo roho. Ribai, ribai ratin, ribai. Kataa hiyo roho ya wachawi, ribai, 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 ribai. Roho ya uchawi inayenasa neema, inayenasa baraka, hiyo roho ya uchawi tumekataa. Ribai, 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 ribai Baba, ribai. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho katika nabii, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika nabii Baba, iondolewe. Roho ya Juda iondolewe, roho ya uchawi iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya uganga Baba iondolewe, tukatae hiyo roho ya uganga. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai ratin. Kila roho imezuia baraka, kila roho imezuia baraka, haina mamlaka juu yako, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka, haina mamlaka juu yako, haina mamlaka, haina mamlaka tena, haina mamlaka juu yako. Hiyo roho haina mamlaka, hiyo roho haina mamlaka, lazima iondolewe. Bwana anasema lazima iondolewe, lazima iondolewe, lazima iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho lazima iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho lazima iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyofunga kazi ya mikono rabai iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo roho iliyofunga kazi ya mikono iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho iliyofunga kazi ya mikono iondolewe katika jina la Yesu. Roho iliyofunga ndoa iondolewe katika jina la Yesu. Roho iliyofunga ndoa tunaiondoa, tunaondoa hiyo roho, iondolewe, iondolewe, iondolewe. Ndio hiyo, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Roho iliyofunga ndoa iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Pepo mchafu iondolewe, iondolewe, iondolewe. Rabai, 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 iondolewe Baba, iondolewe hiyo roho. Kataa hiyo roho. Roho iliyopigana na ndoa, roho iliyofunga ndoa, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Yeyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, naomba katika jina la Yesu afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Hiyo kifungo iondolewe, iondolewe. Hiyo kifungo iondolewe. Rabai, iondolewe katika jina la Yesu. Ribai ganta setarekai. Hiyo kifungo iondolewe. Hiyo kifungo Baba iondoe. Hiyo kifungo Baba iondoe. Hiyo leso, leso, leso ribai. Hiyo leso aliyefungiwa, hiyo leso iondolewe. Hiyo leso iangushwe chini. Hiyo leso iondolewe. Hiyo leso iondolewe. Hiyo leso ya huyo mama, hiyo leso ya huyo mama mchawi iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo dada afunguliwe. Hiyo leso aliyefungiwa uimalize kabisa. Rabai, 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 baba, rabai, rabai, rabai. Ondoa hiyo leso, ondoa hiyo leso, ondoa hiyo leso ya uchawi. Ndio hiyo. Kuna leso inaondolewa. Kuna leso ya mama mchawi aliyefungia mwingine baraka yake ya ndoa. Kila baraka ya ndoa iliyofungwa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo kifungo iondolewe, kifungo hiyo leso iondolewe.
Kifungo ya leso iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna dawa nyeusi ndani, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo dawa. Rabai, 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 rabai baba, rabai, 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 rabai baba, rabai, rabai, rabai. Yes, rabai, rabai baba, rabai, rabai, rabai baba, rabai, rabai baba, rabai. Hiyo kifungo iondolewe, hiyo kifungo iondolewe, hiyo kifungo iondolewe, iondolewe. Mwachilie, mwachilie, mwachilie sasa, mwachilie. Rudi kusemu, rudi kusemu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo imeondolewa. Bori tarabosaya, hiyo kifungo imeondolewa, hiyo kifungo imeondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho inapingana na Roho Mtakatifu, hiyo namba 666 tumekataa katika nabii, tumekataa. Madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani ifunjike sasa. Madhabahu ya shetani inayepigana na roho ifunjike, ifunjike. Kataa hiyo madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya uchawi tumeibomoa, ibomoke sasa, ibomoke sasa. Waliyenaswa na hiyo madhabahu ya kina Yuda ibomolewe, ibomolewe. Madhabahu ya Ibilisi ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe. Madhabahu ya Yuda, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga ibomolewe yote. Madhabahu ya kupinga roho ibomolewe. Ibada ya giza, ibada ya giza ibomolewe. Roho ya ajali ibomolewe. Roho ya kumwaga madamu ibomolewe. Roho ya kupinga masomo ya watoto ibomolewe, iondolewe. Hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Roho inayepigana na masomo ya wanafunzi Baba, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe. Yesu atawale, uondoe hiyo roho, uondoe hiyo roho. Roho ya kuzuia mafanikio tumeiondoa. Ribai, ribai Baba, kila roho ya kuzuia mafanikio, ya kuzuia mafanikio, ya kuzuia mafanikio, ya kuzuia safari ya ng'ambo, ya kuzuia biashara, ya kuzuia kazi, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho. Watabarikiwa, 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 mikono yao itafunguliwa. Bori tarabosaya nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai. Achilia nguvu zako Baba juu ya kila mmoja aliyefungiwa neema na baraka, sasa afunguliwe, sasa afunguliwe. Aliyefungiwa milango, iwe ni milango ya ndoa Baba, iwe ni milango ya kazi Baba, iwe ni milango ya biashara Baba, iwe ni milango ya ng'ambo Baba, naomba Mungu mfungulie sasa, naomba Mungu mfungulie sasa milango yote iliyofungwa kinyume na mapenzi yako, muri tarabosika, ifunguliwe sasa, ifunguliwe sasa. Milango ya neema, milango ya neema, milango ya neema ifunguliwe sasa, milango ya neema ifunguliwe Baba, milango ya neema ifunguliwe sasa, milango ya neema, neema ya Bwana Yesu, neema ya Yesu, neema itawale, neema itawale, neema itawale, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu rebai, neema ya Roho rabai, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Roho, Roho Mtakatifu, neema ya Roho, Kyrie eleison, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Roho, bori ragai, neema ya Roho, neema ya Roho Baba, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Roho rebai, neema ya Roho, neema ya Roho, wakombolewe, wakombolewe, neema ya Roho, ratene Baba, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Roho, neema ya Yesu, neema iwafungue, neema iwafungue. Rabai, rabai Baba, rabai, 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 ratin, ratin Baba, ratin, ratin Baba, ratin, ratin Baba, kiria namba ya Roho, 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 kiria namba ya Roho. Na hiyo roho Baba iliyepigana Baba na mama askofu Baba, hiyo roho iondolewe. Fungua neema mbele yako, fungua neema, Neema ya mafundisho, neema ya mafundisho, hiyo neema ifunguliwe. Rabai, Rabai, Rabai Baba, Rabai Baba, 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 Rabai, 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 Baba, Rabai. Hiyo kamba ya mauti ikatike sasa. Rabai Baba, Rabai, Rabai, Rabai Baba, Rabai, Rabai, Rabai Baba, Rabai, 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 namba ya roho. Rabai, Rabai Baba, Rabai Baba, ondoa hiyo namba. Hori, hori, hori Baba, hori Radin, hori Baba, hori Rabai, hori Rabai. Kifo iondolewe, kifo iondolewe, kifo iondolewe, kifo iondolewe. Kataa roho ya mauti, Rabai. Roho ya mauti, roho ya mauti, tumekataa hiyo roho. Yoyote Baba ambaye amesumiwa magonjwa, magonjwa ya mauti, iwe ni ajali, iwe ni magonjwa inayoleta mauti, hiyo roho iondolewe. Wewe roho ya mauti, na kuamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika nabii tumekataa hiyo roho. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti iondolewe, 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 iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe, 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 iondolewe. Pepo mchafu iondolewe, iondolewe. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Hauna mamlaka. Rudi kuzimu, rudi kuzimu. Roho ya mauti hauna mamlaka, hauna mamlaka. Rudi kuzimu, rudi kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba uzima. Rabai, Rabai Baba, Rabai. Ratin, Ratin, Ratin Baba, Ratin. Kiria laison, Kiria laison Latin. Checking control. Jerusalem Rabai, Jerusalem Rabai. Namba ya roho, namba ya roho. Odi hodi, odi hodi. Baba Rabai, odi Ratin. Ninge Yesu Rabai. Hodi Baba, odi, odi Rabai. Baba. Ratin. Baba control. Rabai. Rabai namba yako. Namba ya roho. Odi hodi. Baba Rabai. Baba Rabai. Achilia neema. Neema ya roho. Kila kona. Neema ya roho. Neema ya roho. Kwa wanayuti. Neema ya roho. Neema. Ita neema. Rabai. Neema ya Yesu. Neema ya roho. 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 Neema iwaguse. Neema iwaguse wote. Neema ya roho iwaguse wote. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wapi neema yako? Wapi Baba neema yako? Wapi Baba neema yako? Wapi neema ya roho? Oh Jesus Rabai. Jesus Rabai. Jesus Rabai. Jesus Latin. Jesus Rabai. Neema ya roho. Wafunguliwe sasa na neema. Na neema. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo neema. Ratin. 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 Ratin Baba. Ratin. Ratin. Ratin Baba. Ndio hiyo njiwa. Ndio hiyo njiwa. Imetumwa kama wakati wa Nuhu. Ndio hiyo njiwa. Njiwa ya roho. Njiwa ya roho. Rabai Baba. Rabai Baba. Umetupenda Baba. Umeachilia njiwa. Njiwa nyeupe imekuja sasa katika nabii. Njiwa ya roho. Rataragolagai. Nenge Yesu Rabai. Ilionekana Baba wakati wa Nuhu. Ilionekana Baba wakati Yesu alibatizwa. Umeleta hiyo neema. Umeleta hiyo neema. Umeleta hiyo neema. Umeleta hiyo neema katika nabii Baba. Wacha wenye imani wapokee neema hiyo. Wapokee neema hiyo. Umeleta hiyo neema. Umetupenda Baba. Oh, haleluya. Umetupenda Jehova. Umeachilia neema. Umeachilia hiyo neema. Neema ya njiwa. Neema ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara Baba. Uko pamoja nasi. Uko pamoja nasi. Uko pamoja nasi. Oh, haleluya. Pori rakai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai. Oh rebai. Oh radin. Oh rebai. Oh Jesus. Balatalago. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Ori tarabogoria. Baratakai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai.
Odi hodi rebai. Lalai lagi. Lalai latin. Lalai baba. Lalai baba. Lalai baba. Lalai baba. Lalai latin. Bori ragai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai. Rori ro. Rori ro. Bori ragai. Nenge Yesu rebai. Labai baba. Rabai ratin. Ratin. Ratin baba. Ratin baba. Bori ragai. Jesus rebai. Jesus radin. Jesus radin. Rebai baba. Ratin. Ratin. Namba ya roho. Namba ya roho. Ratini baba. Ratini Roho Mtakatifu. Bori ragai. Jesus rebai. Jesus rebai. Jesus rebai. Jesus ratin. Bori ragai. Yes Lord. Yes Lord. Odi hodi. Baba rebai. Hallelujah. Odi hodi rebai. Bori tasaila. Rebai ratin. Rebai baba. Rebai baba. Rebai baba. Rebai baba. Ori ragai. Ori ratin. Bori tasaida. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Bori tasaida. Jesus rebai. Rabai. Rabai baba. Rabai. Rabai baba. Rabai ratin. Rabai ratin. Rabai ratin. Checking ratin. Namba ya roho. Namba ya roho. Checking ratin. Checking rebai. Checking rebai. Fungua njia. Fungua njia roho. Fungua njia. Fungua njia baba. Omba ukiwa umeshika na mkono wa kulia kwa kifua. Rabai, rabai, rabai. Ndio, ndio, ndio. Rabai, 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 rabai. Rabai baba, rabai. Rabai. Tawara sasa. Tawara. Kwa hiyo kifua. Tawara. Ndio hiyo. Tawara. Nguvu za roho. Tawara sasa. Tawara. Kila mmoja mwenye ameshika hiyo kifua yake, achilia hiyo neema. Achilia sasa hiyo neema ya roho. Hiyo neema ya roho. Achilia kwa hiyo kifua. Achilia. Achilia. Aliyefungwa, aliyenaswa na mapepo na majini na roho ya Mafarisayo na roho ya Yuda, roho ya maadui. Tawara sasa. Tawara. Vile umeelekeza. Tawara. Ndio. Rabai. Achilia neema. Baba. Rabai. Rabai. Mkairati. Ribai. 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 Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Kila roho isiyotokana na Mungu sasa iondolewe. Iondolewe. Ndio hiyo. Lucifer, achilia watu wa Mungu. Achilia. Achilia. Lazima utaachilia. Lazima. Bwana ameamuru wakombolewe, wapokee roho mpya. Achilia hao katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Rabai. Rabai. Rabai baba, rabai. Rabai. Rabai baba, rabai. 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 Rabai ratin. Rori ragai. Rori ro. Rori ro. Rori ro baba. Rori ro baba. Rori ro baba. Pigana na hizo roho. Rori ro baba. Rori ro baba. Kwa hiyo mikono baba, achilia nguvu zako. Achilia nguvu zako. Achilia nguvu zako. Achilia nguvu. Achilia nguvu. Achilia, ndio, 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 ndio. Ndio baba, ndio. Rabai. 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 Rabai baba. Rabai. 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 Kila kifungo iondolewe. Iondolewe. Kila kifungo iondolewe. Kila kifungo iondolewe. Roho ingie. Baba. Ratin. Kila kifungo iondolewe. Roho Mtakatifu atawale na aingie katika jina la Yesu. Kiwa kuna pepo inazuia Roho Mtakatifu kuingia, na iamuru ishindwe. Na iamuru hiyo roho ishindwe. Ndio, ndio, ndio. Ishindwe katika jina la Yesu. Ndio. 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 Achilia roho peke yake. Ratin. Bori tarabosaya. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Nenge Yesu rogoinangai. Nenge Yesu ribagantarabosaya. Utukuzwe Baba. Uinuliwe milele. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye mamlaka. Umejaa neema. Umejaa rehema. Umetenda makubwa. Uinuliwe. Ndio Baba, uinuliwe. Ndio Rabi, uinuliwe. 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 Uinuliwe Baba. Uinuliwe Rabi. Uinuliwe milele.
Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Rabai, Rabai. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Yoyote aliyefungwa asipokee roho, Mungu mfungue. Mungu mfungue. Mungu mfungue. Roho ya unabii ingie. Roho ya kunena kwa lugha ingie. Roho ya nyimbo mbalimbali za rohoni ingie. Nimeomba kwa mamlaka ya mbinguni, hizo roho tatu zitawale sasa. Roho ya unabii, roho ya kunena na ndimi, roho ya nyimbo za rohoni isuke sasa. Ndio, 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 ndio. Rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin. Roho ya imani ingie kwao. Rabai ratin. Roho ya maombi ingie kwao. Rabai, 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 ili waliyefungwa wapata kufunguliwa, wapata kufunguliwa, wapata kufunguliwa, wapata kufunguliwa. Asema Bwana, asema Bwana, Bwana wa majeshi, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, Bwana wa majeshi, asema Bwana. Bori tasaida, ninge Yesu rebai, nabii imefunguliwa, asema Bwana wa majeshi, nabii imebanuliwa, asema Bwana wa majeshi. Bori tarabosaya, ninge Yesu rebai, ninge Yesu rebai, madhabahu ilindwe, baraita saida rekai, ninge Yesu radin, madhabahu ilindwe, ratini Jerusalem, bori tarabosikaradai, madhabahu ilindwe, madhabahu ilindwe, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, rabai, rabai, asema Bwana, madhabahu ilindwe, bori tasaida, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, checking radin, pori tasaida, ninge Yesu rebai, Jerusalem radin, control rebai, Santa Saida rekai, ninge Yesu radin, bori tasaida, ninge Yesu control, bori taragoria, bari tasaida, ninge Yesu radin, Jerusalem rebai, bori tasaida, ninge Yesu radin, bori tarabogoria, bari tasaida rekai, ninge Yesu rebai, Holy radin, Holy Roho Mtakatifu, bori tasaida, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, ninge Yesu rebai, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin. Madhabahu ni ya baraka, ilindwe siku zote, asema Bwana majeshi. Bori tasaida, ninge Yesu rebai, ninge Yesu rabi, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, nalagalai, nilego Jehova, bori tasaida rekai, ninge Yesu radin, ninge Yesu rebai, control rebai, Santa Saida rekai, ratini Jerusalem, hodi hodi rebai, barata saida, loriro, pori tasaida, ninge Yesu radin, Jerusalem rebai, control Baba, Santa Saida control, Santa Saida radin, bori tarabogoria, ninge Yesu radin, ninge Yesu rebai, ninge Yesu redai, ninge Yesu radin. Na hiyo roho inafunga vidole vya mguu wakati tunaomba, na ishindwe katika jina la Yesu. Tukemee hiyo roho mpaka mara saba, mpaka mara ya saba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho inazuia watu kufunguliwa, hiyo roho inazuia watu kufunguliwa, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliofungiwa neema na baraka wapokee, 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 wakubwa kwa wadogo, wapokee, wapokee, wapokee. Waliyefungwa na roho isiyotokana na wewe iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho isiyotokana na wewe iondolewe, iondolewe. Tunataka Roho peke yake atawale, Roho peke yake atawale, Roho Mtakatifu peke yake atawale. Roho isiyotokana na wewe, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya majini, iwe ni ya Illuminati, katika jina la Yesu iondolewe. Roho Mtakatifu peke yake atawale, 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 atawale. Roho Mtakatifu peke yake. Rabai, rabai, rabai.
Rabai Baba, rabai. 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 Hiyo roho inazuia watu wao kufunguliwa. Tunaiondoa katika nabii. Tunaiondoa. Tunaiondoa. Tunaikemea. Tunaiondoa. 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 Ishindwe katika jina la Yesu. Yesu Kristo tawale. Waliofungwa na hiyo roho wafunguliwe. Wafunguliwe sasa. Wote waliofungwa na hiyo roho wafunguliwe sasa. Nimeachilia sasa neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo kwa Mepo, neema hiyo kwa Sara, neema hiyo. Ndio, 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 ndio. Neema hiyo ribai, neema hiyo ribai, neema hiyo, neema hiyo ribai, ribai Baba, ribai. Neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo Baba, neema hiyo iwafungue, iwafungue waliye naso na hiyo roho, wafunguliwe, wafunguliwe. Neema iwatose, neema iwatose, neema iwatose, na wafuniko wote na damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nchi yote ya Kenya tumeifunika sasa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Wale wote wamekufiwa na wapendo wao kwa sababu ya maji ya mvua, Baba, tunaombea rehema, tunaombea neema. Uwape nguvu Baba, uwape nguvu Baba. Tunaomba msamaha Baba. Naomba katika jina la Yesu, hii mvua Baba, kiwa ni mapenzi yako, inyeshe ya baraka na ya amani, utukufu kurudie. Yoyote aliyefungwa afunguliwe, afunguliwe. Nyosha mikono mbele hivi, mwambie Bwana, zile baraka niliyenyang'anywa kwa maisha yangu yote. Nyosha mikono yote vizuri. Kwa maisha yangu yote, kwa maisha yangu yote, kwa maisha yangu yote, zile baraka niliyenyang'anywa na Shetani na wafuasi wake, Mungu, kuanzia leo, rejeza kwa hii mikono yangu, rejeza kwa hii mikono yangu, rejeza kwa hii mikono yangu, rejeza baraka zangu kwa hii mikono yangu, kwa hii mikono yangu, rejeza kwa hii mikono yangu, rejeza baraka zangu, rejeza baraka zangu kwa hii mikono yangu, kwa hii mikono yangu, kwa hii mikono yangu, kwa hii mikono yangu, kwa hii mikono yangu. Rejeza Baba, rejeza Rabii, rejeza baraka, rejeza baraka zangu, rejeza baraka zangu. Hii mikono yangu itakasike. Rejeza mikono hii, takasa hii mikono, nirejezee neema yangu, nirejezee neema, nirejezee neema. Haleluya. Bori tarabosaya. Ninge Yesu rebai. Sante Baba, maana umetenda. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tuombe the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Amen. Kama hukuombewa na mafuta uje hapa mbele. Nakushukuru Baba, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo, vile ulisema katika roho, watakaswe wote na hii mafuta matakatifu, ili roho ya ajali na ya kifo iondolewe kwao na baraka zao kufunguliwa. Ninapoenda kuwatakasa na hii mafuta, kila mahali wanaenda, tangulia mbele yao, uondoe ajali mbele yao, uondoe kifo mbele yao, na baraka zao zile ambao umerejeza ziwe zao kwa mikono yao sasa na siku zote. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosara dhai. Naomba Bwana wa majeshi, yoyote ambaye amepokea hii mafuta, mahali alikuwa amelemewa na kuwa na kifungo, kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Kuanzia leo afunguliwe. Ukitakaswa kwa ile ni ya mbele, unatoka hivi, unaenda unaendelea na maombi na kumwambia Mungu akukumbuke, akuondolea ajali na afungue kila aina ya baraka iliyofungwa kinyume. Mungu aachilie. Ndio. Mungu awabariki, aondoe ajali, aondoe kifo, aondoe mauti.
Aondoe mabaya, arejeze neema na baraka, na kila kifungo ya ibilisi iondolewe milele. Mtaacha nafasi pande hii. Kila mmoja anapoenda kupokea hii mafuta, vile ulisema katika roho, Baba mupiganie vita waliyefungwa kwa njia moja ama nyingine, wapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Toa hii. Mungu Baba mwenye heri, uondoe mateso kwa watu wako na magonjwa na mitego na majini katika jina la Yesu. Wape neema na kibali ya kusimama tena, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ndio mwenye uwezo na Mungu mwenye uachilie neema na nguvu ya Kristo. Uachilie neema wote, kila kifungo juu yao uiondoe, ufungue neema na baraka, kwa sababu wewe ni Mungu. Uwabariki, uondolee mabaya, uwafungulie yaliyo mema, wakubalike kila mahali waendapo. Naomba kwa sababu wewe ni Mungu, simama pamoja na wao, uwachalie neema na nguvu ya Kristo, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, mwenye uwezo na Mungu mwenye neema na mamlaka. Neema yako iwatose siku zote, wapate kibali katika jina la Yesu. Nimewaombea neema na baraka, wawe wa kufanikiwa maishani katika jina la Yesu. Uondoe kifungo kwao na maovu ya Shetani na majini katika jina la Yesu. Utende mema kwao, uwape kibali, uondolee maisha magumu kwa sababu wewe ni Mungu. Uwatakase, uondoe mateso na vifungo vya yule mwovu. Kila mmoja anaposimama kutoka kwa hii madhabahu afunguliwe neema na